Sasa sisi kama klabu tunayafuatayo ambayo tuyazungumzie kuhusiana na sakata hili. Moja ni kwamba kitendo cha kamati ile kushindwa kufanya maamuzi kwa siku tatu kwa jambo ambalo ni rahisi tu la kiutaratibu, inatilia shaka weledi na uwezo wa ile kamati. Ina maana ilikuwa na vitu vingi nje ya taratibu. Kwa hiyo sisi kama klabu jambo hilo halijatufurahisha, kwamba jambo ambalo lilikuwa la kuchukua dakika 10 tu kufuata kanuni na taratibu limechukua siku tatu, wanababaika, wanahangaika. Aidha tunahisi aidha hawana uwezo ule au walikuwa wanapata mashinikizo nje ya taaluma yao. Lakini la pili, tunailaumu TFF. Huwezi kuunda kamati ya haki za wachezaji kukuwa na kiongozi wa klabu ndani ya ile kamati. Hiyo jambo halipo. Kutakuwa na conflict of interest, kwa sababu haiwezekani kiongozi wa klabu anakuwa tena mjumbe wa kamati ile yenye maamuzi. Sasa huo ni ubovu na hiyo ni kasoro kubwa ya nini? Ya TFF. Kwa hiyo lazima TFF na yenyewe ijitathmini. Unapounda kamati uwe transparent, uwe fair. Sasa wanaunda kamati kienyeji, matokeo yake ndio hiyo saga inakuwa linachukua siku tatu, almost miezi miwili, jambo dogo kama lile, kwa sababu walichagua watu ambao aidha wana conflict. Kama nilivyosema, mfano rahisi tu, nyinyi mnafahamu mtu ni kiongozi wa klabu alafu anaingia pale kwenye kamati ya kuangalia hizo kesi itakwendaje. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tunashauri TFF wafanye mabadiliko, wajitathmini wenyewe, waangalie kwamba je, hizi kamati zinazounda zina haki kweli? Na je, composition ya wale watu kweli watatenda haki? Sasa hilo jambo tunadhani kama klabu sisi lazima likemewe, na ninyi kama waandishi mtusaidie. Lakini jambo jingine ni kwamba sisi kama Yanga kuna mambo mengi pale ambayo klabu ya Yanga ikipeleka hayafanyiwi kazi, na hii sio mara ya kwanza, kwa mwaka jana, mwaka huu. Mfano rahisi tu, baada ya ile clip ya MORRISON, baada ya mechi ya tarehe 8 ambayo tulishinda goli 1, yule kijana alizungumza kwamba alishawishiwa akapewa pesa kwa lengo la kwenda ajiunge nao. Sasa vitu kama vile tulipeleka TFF kwa maandishi na ushahidi toka tarehe 15 mwezi wa 6 mpaka leo ile shauri halijasikilizwa. Yamekuja kusikilizwa masuala ya baadaye ya MORRISON ambayo yana interest ya baadhi ya watu kwamba lile lianze, ile ambayo sisi tupeleka la ushahidi la rushwa halikuzungumzwa. Sasa tunaambia TFF pia, haki ikichelewa mno unasababisha mashaka mengi na inapunguza imani ya wanachama wake kwa TFF kwamba inakuwaje kunakuwa na double standards. Swala linalomhusu mtu mmoja upande mmoja linapewa kipaumbele, swala linalohusu klabu nyingine linatupwa pembeni. Sasa ndio jambo sisi na kama klabu hatufurahishi nalo. Lakini jambo la tatu ni masuala ya jambo jingine ni kwamba wakati wa kesi ile ya kwanza hii ya MORRISON, wakati nasikilizwa kwenye kutoa ushahidi kule kwenye kamati, mwanasheria wa TFF alitamka kwamba mbona MORRISON pesa yenyewe ya Yanga alishairudisha. Sasa kaulizwa, wewe pesa ya Yanga kama ilirudi ulijuaje? Kwa hiyo tayari kuta kwamba mwanasheria yule wa TFF alikuwa tayari yuko upande mmoja anaitetea klabu nyingine ambayo mchezaji anamhitaji. Lakini kama hiyo haitoshi, alipoangalia ule mkataba pia akasema sahihi ya kwangu sio yenyewe. Sasa mimi najiuliza sahihi ya kwangu aliijuaje kwamba hii sahihi ya mwenyekiti wa Yanga sio yenyewe? Kwa hiyo nakuta ndani ya watumishi ya waajiri wa TFF na wenyewe wako biased. Na hilo likiendelea, haki isipotendeka, amani ya mpira itakuwa haipo, na hakuna jambo baya ambalo linaudhi watu kama mtu aone kwamba haki yake inadhulumiwa na waajiriwa wa taasisi. Na jingine ni kwamba baada ya MORRISON kuanza kupewa pesa na timu ya upande wa pili na kutoa zile clip, amekuwa hashiriki tena vizuri kwenye klabu. Sasa maana yake nini? Ni kwamba kulikuwa na match fixing na wale walikuwa wanampatia pesa. Kwa sababu baada ya kuanza kupewa zile pesa na kushawishiwa na katoa ushahidi ya participation ya MORRISON Kwete kama iko chini. Mbona mechi ya mwisho ile ya mwisho ya goli 4-1 kama alikuwa tupo uwanjani. Kwa hiyo tayari taratibu za kufix matokeo zilifanywa na upande wa pili. Kwa hiyo pamoja na sisi kupeleka ile clip TFF wamenyamaza, pengine kwa interest ambayo wanaijua, lakini kikubwa ni kwamba sisi hatufurahishi kama klabu. La mwisho ambayo amezungumzia hapa wanasheria jingine ni kwamba amesign wakati akijua kwamba bado ana kesi, lakini mbaya zaidi amesign na kumshukuru mmoja wa wajumbe wa kamati ya haki Iliyotoa hukumu hii juzi kwamba asante fulani, asante fulani. Sasa kweli hapa kuna mpira au kuna mambo ya kipuuzi tu? Haiwezekani, haiwezekani. Una kesi, una sign, unamtaja kiongozi ambaye tayari wewe kiongozi ni mjumbe wa kamati ambaye inatoa haki na kesi ile haijaisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mchezaji aliambiwa vyovyote itakavyokuwa, wewe sign, sisi ndio timu fulani, na kama ambavyo wenyewe wanajisifia kwamba wao ni serikali. Sasa si hatuamini kama wao ni serikali, tunajua kwamba yale ni mambo ya kujisifia tu, kila mtu yuko chini ya serikali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba huyu mchezaji performance yake ilipungua kwa sababu kulikuwa na match fixing, labda alimwambia kwamba asicheze, la kwanza. Lakini la pili, kitendo cha kusaini na kumshukuru mjumbe wa kamati hii ambaye inakuja kutoa maamuzi juzi ni jambo la aibu na ni fedheha kwa TFF. Sasa hayo lazima watizame, na sisi kama alivyozungumza mwanasheria hapa, hii ni kutufedhehesha sisi kama viongozi. Hukumu ile na hao waliosaidia ile hukumu walikuwa na malengo mawili makubwa kwa maoni yangu. Kwanza, kuonyesha kwamba sisi viongozi wa Yanga ni wababaishaji, lakini pia mdhamini wetu GSM ni mbabaishaji. Sasa sisi tunawaambia sisi ni viongozi makini, niko hapa, niko na wenzangu, tuna uhakika, tuna akili timamu, tunajua tunachokifanya na mdhamini wetu ana akili timamu. Kwa hiyo dhamira yao ile kwamba wafanye haya ili sisi tuonekane hatufai kama viongozi, lakini pia mdhamini wetu aonekane naye hafai kusudi atoke. Tunawaambia tupo, yupo na tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo la mwisho ni kwamba mpira wa Tanzania ili ukue, tuache mambo ya ubabaishaji, tufate tu taratibu na kanuni. Kama kila kitu kifuatwa, tutakwenda mbele, lakini haina sababu tu ya kuwa na mambo mengi ya ujanja ujanja, ndio haya tutakufikia hapo. Kwa hiyo hii inakuwa ni vurugu na inaleta taharuki bila sababu. Watu wamekaa siku 4 hapa na tension tu, kila nchi nzima MORRISON MORRISON. Ni kwa sababu sisi kama TFF na vyombo vyake hatutendi haki, hatutendi haki kwa wakati, hatutoi maamuzi kwa wakati. Lakini kama tusipojirekebisha, hii hali ya msimu ujao itaendelea na itaseti precedence mbaya kwamba kwa Tanzania wewe fanya lolote tu, ukishakuwa na uwezo fulani, utakushakuwa na mtandao, unafanya chochote, sheria haitizamwi. Kwa hiyo sisi we are not happy, na tunadhani kwamba message yetu kwa TFF ni kwamba lazima isimamie haki. Na la pili, wanapounda kamati zao wahakikishe wanaleta watu ambao credible, sio watu wa kuokota tu au mtu ambaye kwenye klabu nyingine. Haitatusaidia. Tuwe na watu ambao wako makini, watu wa mpira. Najua haiwezekani kwenye kamati zote zile kwenye mpira wa nchi hii ukakosa mtu wa Simba naye. It goes without saying. Lakini basi watu ambao wako clean. Mtu ambaye hako kwenye, mimi siwezi kuwa kiongozi wa Yanga leo alafu niko kamati ya hadhi ya wachezaji, itakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo tuwachague watu ambao wana sifa. Tanzania na watu wengi sana ambao wamecheza mpira, wameongoza mpira, wako credible, wako clean. Hasa kwa ni mtu wa upande huu akakatenda haki upande mwingine. Sasa kwa upande huu akatenda haki wapi? Hao watu tunao. Lakini tunapochukua watu ambao tayari unajua kabisa hawezi kugeuka huyu wala hapati haki, tutapoteza. Na mpira ni kama dini au zaidi ya dini. Mtu akishapenda kitu.